Kuna mambo ambayo yanaweza kuchukua muda kwenye maisha yako kubadilika. Kwa hiyo una haja ya kukata tamaa. Unaweza kuwa unasema lakini hakibadiliki. Usidanganyike kwa sababu kinabadilika ndani. Biblia inasema hivi, japo utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unafanywa imara siku hadi siku. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza kuvunja moyo, bwana, mbona nakuwa na bidii na Mungu lakini sioni matokeo ambayo nilikuwa nayataka. Kuna tabia zingine hazitabadilika overnight. Kuna mambo mengine hayatabadilika overnight. Kuna hali zingine za kimaisha hazitabadilika kwa usiku mmoja au kwa jioni moja ya ibada fulani. Itakuchukua kwa muda. Unaweza kukiri na unaweza kuanza kufanya kile ambacho Mungu amekisema, na in fact katika kufanya ndo mambo yakaharibikia hapo. Usivunjike moyo. Hapo natakaga watu waga waelewe kwa kitu. Mungu anaweza kumpa mtu maagizo kwa ajili ya kumsaidia kushinda vita fulani. Maagizo hayo yanaweza kuwa ni maagizo ya sadaka, yanaweza kuwa ni maagizo kwanza kwamba anza kufanyia kazi jambo fulani. For example, kuna ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Apostle Grace Lubega ambao kidogo wako ananipa kutafakari. Mwanamke mmoja alimfuata akamwambia hivi, mnisikilize hapa. Akamwambia hivi, Mungu ameniambia ili upate mtoto ukaanza kutoa sadaka ya zaka. That was simple instruction. Maelezo yalikuwa ni mafupi, yako very clear, yanaeleweka kirahisi kabisa, kwamba ukitaka Mungu akupe mtoto nenda katoe sadaka zaka. Anza kutoa sadaka zaka kwenye mapato ambayo Mungu anakubariki. Hivyo tu. Manake katika jicho la Mungu yule mtu hakuwahi kutii eneo la sadaka zaka toka ameingia kanisani. Na kwa sababu hiyo kuna aina fulani ya baraka alikuwa inaizuia. Isingetolewa na maombi kwa sababu ni baraka ilikuwa inazuiliwa na kutokutii kwake. Na Biblia imesema kwamba ukiangalia ukatunza na kufanya yale ambayo amekuagiza kufanya, baraka zote zitafanyaje? Zitakujia na kukufuata. Kwa hiyo baada ya pale hakumwombea, ndo aliishia hapo, na yule mwanamke akatoka ofisini kwake. Anasema Jumapili ya kwanza akatoa, Jumapili ya pili akatoa, Jumapili ya tatu akatoa, Jumapili ya nne akatoa. Anaelekea mwezi wa pili akagundua ameconceive. Hakuna aliyemwombea, hakuna aliyevunja laana, hakuna aliyetoa pepo, ila maelekezo marahisi tu yalikata ile kufuli na akapata mtoto. Sasa mnisikie, vitu vingine vinavyotokea hapo kwa hapo vitakuchukua kwa muda kidogo. Unaweza kuwa na kila lakini huoni matokeo, ila ndani yako unajisikia na unasikia msukumo wa Roho Mtakatifu na kuambia endelea kufanya hilo jambo. Nisikilize, usisumbuliwe na mazingira ya nje, kwa sababu kuna aina fulani ya vita itaondoka ndani ya kipindi fulani. Iliondoka siku ile Mungu amekupa maagizo, ila udhirisho wa nje unaweza kutoka ndani ya kipindi fulani. So in that time, ndani ya kile kipindi usivunjike moyo. Sasa kuna watu wengine wanamwachaga Mungu pale pale, anatafuta plan B. Ndani ya Mungu hakunaga plan B. Ukiona umepata mbadala, hakuwa ni Mungu. Mungu alimwambia Ibrahim, nitakubariki kutoka kwenye tumbo la Sara. That was a plan of God. B ilikuwa ni ya mke wa Ibrahim, Sara, na wala haikuwa ya Mungu. Na plan B siku zote itakusumbua. Wakati mwingine katika kumwamini Mungu ndo vitu vitacollapse, vitaharibika, in fact vitaharibika vizuri zaidi. Ila kuna maagizo Mungu alikupa uyafanyie kazi. Katika kuharibika kwa yale mambo, endelea kufanya kile ambacho ulimsikia Mungu amekwambia ndani ukifanya, bila kuangalia mazingira nje. Ndivyo ninavyoshinda vita kirahisi. Kwa sababu namna yako kushinda hiyo vita haifanani na wale watu wa nje. Yamkini wale watu wa nje wanataka vikao, yamkini wanataka mazungumzo mengi. Am I communicating? Muhimu sana anachokisema. Kwa sababu kuna watu wengine wametafuta kupata matokeo ya haraka, wakajikuta sio tu kupata matokeo, wanaharibu matokeo. Ukilishika yai ukalibamiza, ukamwambia naomba kifaranga, naomba kifaranga sasa hivi, napitia changamoto, naomba kifaranga sasa hivi, napitia changamoto, ukalibamiza, halitakupa kifaranga, litakupa utomvu fulani. Halitakupa kifaranga, ila kiukweli lingepata muda fulani lingekupa kifaranga ndani ya ule utomvu. Imagine such. Hivi niwaulizeni habari za Mungu huyu ambaye mnasema mnamfuata. Hivi inawezekanaje ule utomvu wa mayai unatuletea kifaranga kina mbawa? Hivi umewahi kuwaza kwamba ule utomvu ambao uko kwenye mayai ndani labda tunapiga chapati. Hivi unajua chapati unakulaga nani? Unakulaga mbawa za kuku. Ndani ya chapati pana mbawa.
Zinatokea wapi? Zinatokea mle mle kwenye ule utomvu. Utomvu ule ule una mbawa. Hivi umekuwaza kwamba utomvu ule una mifupa? Ule ule utomvu. Ndio maana yai lina protein nyingi kwa sababu kuna mifupa mle mle ndani. Unakulaga na mbawa mle mle ndani na kila kitu mpaka na firigisi iko mle mle ndani. Japo kuku akishakuaga mnaitupaga kule nje kwa sababu ni chungu. Ila iko mle mle ndani. Imagine. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Yaani anavyokuambia kwamba hapa pana kuku, hapa pana matokeo yake. Ukiangalia hivi unaweza kumcheka Mungu mpaka asubuhi. Yaani utomvuni kuku. Unaweza kumwambia Mungu angalia na kumwaga kabisa. Mungu, mbona unapenda kujidanganya sana? But mpe muda. Mpe muda tu atamie kile kitu. Mpe muda tu. Utagundua pana kuku mle ndani. Huyu ndio Mungu tunayemtumikia, but anataka muda. It's very important. Hili ni jambo la kulizingatia sana. Kuna mambo kwenye maisha yako hatabadilika haraka haraka. In fact, unaweza kuwa unakiri na katika kukiri kule ndo linaharibika. Nisikilize, ukiona unatafuta option B, hukuamini kwa nafasi ya kwanza. Kama uliamini kwa nafasi ya kwanza, hutakuwa na option B. Option A itakuwa imesha kugeuza ndani na kuambia hivi, matokeo yako hapa. Na muda utakupa majibu mazuri ya kwamba ukosea kuamini. Sema amen. Kwa kuna mambo yanataka nini? Muda.